Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo ametupa, na nipende kutumia wasaa huu kukukaribisha ndugu msikilizaji, mtazamaji wa channel hii ya Ibada ya Kiswahili. Na kipekee sana niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kuendelea kufuatilia vipindi hivi mbalimbali ambavyo tumekuwa navyo katika Morning Glory, na katika siku ya leo niendelee kukaribisha tena. Karibu tuendelee kumshukuru Mungu pamoja, lakini pia kujifunza neno la Mungu pamoja. Na katika siku ya leo nitaenda kumaliza au kuhitimisha lile somo ambalo tumeanza wiki hii, na ninaamini kabisa kwamba sio rahisi tukaongea kila kitu, lakini angalau utakuwa umekwisha kupata nafasi ya kuona tofauti kati ya fikra pamoja na wazo, lakini utakuwa umeishagundua kwamba wakati mwingine fikra zinaweza zikapata itilafu. Ule mfumo wa namna ya kuchakata vitu mbalimbali katika hatua na kutumia njia maalum ambazo Mungu alitupa, unaweza ukapata hitilafu. Na tulionyesha kwamba unaweza ukapata hitilafu kwa njia na kwa sababu au vitu mbalimbali vinavyoweza kusababisha. Na lakini pia tuliona wazi kwamba tofauti kati ya fikra na wazo inakuja kwa sababu tunatamani kuwa waangalifu kujua kwamba ni nini kinachoweza kuathiri maisha yetu. Vyote viwili ni muhimu katika maisha yetu kama wanadamu, lakini anasema tafakari, kutafakari maana yake ni ule mfumo wa mtu anapoweza kuchakata vitu. Nikasema kufikiri maana yake ni ule mchakato, ule mfumo ambao mtu unamsaidia kuchakata vitu mbalimbali kwa lengo la kusababisha matokeo yaliyokusudiwa kuweza kutokea. Na kwa hiyo kama ni mchakato, ina maana yake ni kwamba mchakato unaweza pia ukapata hitilafu. Na ukipata hitilafu, aina ya mawazo au maoni yanayotokea kutoka ndani ya ufahamu wa mtu, kwamba hayo maoni yanaweza yakaleta hitilafu, au wazo lenyewe au fikra yenyewe ya mtu inaweza ikawa ndio sababu ya hitilafu. Kwa hiyo tunapojifunza kwa habari ya uponyaji, maana yake tunajifunza namna ya kuutumia mfumo vizuri, namna ya kuwa salama tunapotumia mfumo unaitwa fikra. Tunahitaji kuwa waangalifu kwa sababu ni mfumo ambao tukiutumia vibaya utaathiri maisha yetu vibaya, lakini tukiutumia vizuri basi utaathiri maisha yetu vizuri. Na tumepata nafasi pia ya kuangalia baadhi ya mambo ambayo ni muhimu katika kipengele kingine ambacho tulikuwa tukiangalia fikra mbaya na dalili zake. Fikra mbaya na dalili zake. Na tunalitafakari jambo hili fikra mbaya kwa sababu tumegundua fikra ziko nzuri na fikra ziko mbaya. Na pia tunafikiri ni muhimu sana kuona hizi dalili, ili unapoona unakuwa unatawaliwa na aina fulani ya fikra, aina fulani ya fikra au aina fulani ya mawazo, tuseme aina fulani ya maoni unayoyatoa kwa ajili ya maisha yako au na watu wengine. Tunaweza tukagundua kwamba aha, hii inatuonyesha kitu fulani, dalili hii inatuonyesha kitu fulani. Kwa hiyo fikra mbaya ni hali ya kuwa na mawazo hasi yasiyokuwa na matumaini wala yasiyokuwa na maana kuhusiana na maisha au katika siku zijazo. Lakini pia tuliona kwamba ni muhimu sasa tunapoanza kushughulika na uponyaji, ni muhimu tubadili namna tunavyojiona ndani kwetu. Kwa tunajitazama vipi? Kama fikra zetu pengine haziko sawa sawa, fikra zetu ni mbaya, lazima hata kujitazama kwetu kutakuwa ni kubaya, kwa sababu Mungu alituumba katika namna hii. Tuna uwezo wa kutazama mambo ya nje, lakini pia tuna uwezo wa kutazama mambo ya ndani. Mambo ya nje yanatumia kutumia macho ya kawaida, lakini macho ndani kuna namna ambavyo ukijitafakari, ukijiangalia jinsi ulivyo, ukiangalia moyo wako, ukiangalia akili yako, ukiangalia nafsi yako, ukijiona ndani, kuna namna unavyojitafsiri. Sasa huko namna unakojitafsiri ni muhimu sana ukawa unajitazama vizuri, unajitafsiri vizuri, usijitafsiri vibaya.
Na tukaona kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa maana nyingine ni kwamba tunaweza kujiona tulivyo ndani, na tunaweza tukajiona kwenye fahamu zetu, tumebeba nini, tumepandikizwa nini, na tunakiishi kipi. Kwa sababu kadiri unavyo kitu kinachokaa ndani ya fahamu, kinachokaa kwenye fikra au wazo au fikra tunayoiwaza mara kwa mara, ndio inayotutengenezea mtazamo wetu juu ya jambo, kujua, kupata maarifa, ndio inayotutengenezea ufahamu juu ya jambo fulani. Kwa hiyo ni muhimu sana namna tunavyojitazama, tusije tukajitazama vibaya. Na hapa ni wajibu wa kila mmoja. Huu sio wajibu wa kiongozi au wajibu wa watu fulani. Ni wajibu wa kila mmoja kuwa na uwezo wa kuwa na mtazamo sahihi kwa ajili ya maisha yako binafsi. Na leo napohitimisha, tazungumza pia vitu vichache vinavyotusaidia katika kufanya ili uponyaji uweze kutokea. Jambo la kwanza tumeliona, uwe na mtazamo chanya juu ya maisha yako. Umeona kabisa unahitaji kuanza kujitazama. Pili, ufanye jijengee malengo ya kuwa na fikra njema. Jijengee mawazo, fikra, jijengee malengo ya kuwa na fikra njema, kwa sababu hili linawezekana. Linawezekana kwa namna gani? Kwa sababu kile tunachokiwaza, tunachokifikiri mara kwa mara kiko ndani kwetu, sio kwamba tunakiona nje, kiko ndani kwetu. Kwa hiyo tumesema wazi kwamba fikra zetu zinatokana sana na nini tumekiweka, taarifa tulizo nazo, ukweli tulio nao au uongo tuliobeba, au taarifa mbaya, uzushi au maneno yasiyokuwa sahihi. Kwa hiyo ni vizuri tukaangalia sana tunapotaka kujijengea malengo ya kuwa na fikra njema, lazima tujifunze pia kuweka neno la Mungu, kujijengea ukweli juu ya maisha, kujijengea fahamu zilizo na nguvu katika maisha yetu, kujijengea maarifa, fahamu zetu tuweze kuwa na maarifa ya kweli, lakini pia kujifunza mbinu mpya za namna ya kuweza kufikiri, lakini pia na kuangalia mambo katika upana. Lakini pia tujifunze maana yake kujitathmini kama tuko tunajengeka ama tunaendelea, tuko kawaida ama hatuendi popote. Ni muhimu kuwa na tabia ya kujitathmini. Tunaposema kujijengea malengo ya kuwa na fikra nzuri, maana yake ni nini tunachokiweka ndani yetu, hicho kina umuhimu sana katika kututengenezea fikra zilizo njema. Lakini jambo la pili, tunaona kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kuishi maisha ya kumpendeza Mungu kwa kuwa mwombaji. Sio tu kwamba kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na inaungana na kuwa mwombaji, yani kuwa mtu mwenye kumtegemea Mungu, kumsii Mungu, mwenye kumwambia Mungu haja za mioyo, haja ya moyo. Katika hili ningetamani tu kukumbusha ya kwamba maisha ya kumpendeza Mungu kwa njia ya kuomba ni maisha ya kuishi kwa kumtii na kumsikiliza Mungu pamoja na kufuata lile aliloagiza, lakini ni pamoja pia kwa kumtegemea yeye, kwa kumweleza mahitaji tulionayo, kumweleza hoja zetu. Unahitaji uwe na tafakari njema, uwe na busara, uwe na hekima. Unahitaji kumwomba Mungu akusaidie. Lakini pia kadiri tunavyoendelea kumwomba Mungu, kadiri tunavyokuwa karibu na Mungu, ndivyo ambavyo mambo ya Mungu yanaathiri tu sio maisha yetu ya kimwili, lakini pia hata maisha ya kiroho. Hata maisha ya kiroho, uhai wetu unaathiriwa zaidi na jinsi tunavyokuwa karibu na Mungu. Uhai na afya zetu za mwili pamoja na roho zinaathiriwa zaidi tunapokuwa karibu na Mungu. Mungu anapokuwa ni sababu ya sisi kuwa na amani, sisi tunakuwa ni sehemu ya mafanikio yale ambayo Mungu anataka kuyaachilia katika maisha yetu. Kwa hiyo ni muhimu sana. Dr. Charles Stanley amewahi kufundisha akisema, chochote tunachotaka kutimiza katika maisha yetu ni muhimu sana kukikamilisha katika maombi. Kwa maana ya kwamba kabla hatujatoka, kabla hatujaruhusu fikra zetu, kabla hatujaruhusu kitu kitokee, ni vizuri tukamshirikisha Mungu. Kwa nini? Ni ili kuomba mapenzi yake yaweze kutimia, lakini pia ni ili kwamba aende pamoja nasi, lakini pia ni kwa ajili ya kupata kibali, hicho kibali kwenda naye. Lakini pia jambo lingine ni kuwa na uhakika, kwa sababu katika fikra ile ile Shetani anaweza akaitumia kuwa njia ya kuleta shida. Kwa hiyo ni kuwa na uhakika na fikra tunayoachilia ili isije ikawa ni mtego au ikawa inapingana na mapenzi ya Mungu. Lakini pia tunasoma katika kile kitabu cha Marko, tunaona tabia ya Yesu akiwa ni mmoja wa mfano wa watu ambao walikuwa ni waombaji. Marko 1:35 mpaka 37. Marko 1:35 mpaka 37, neno la Mungu linaweka wazi kabisa ya kwamba yeye alikuwa anakesha. Yesu alikuwa anaenda kukaa mahali ambapo hakuna watu akiwa anaomba. Maana yake alichokuwa anakitafuta ni neno kutoka kwa Baba yake. Alikuwa anataka aamue, anataka afikiri, anataka azungumze, anataka atende yale ambayo yalikuwa ni mapenzi ya Baba yake, kwa maana ya kwamba Mungu anaujua ukweli na anajua nini tunatakiwa kuwa nacho na nini hatutakiwi kuwa nacho. Kwa hiyo anatengeneza mazingira. Yesu anapoenda kuomba anatengeneza mazingira ya kufanana na Baba yake, lakini pia kufanana si tu katika mwenendo, kufanana hata katika neno na ujumbe na kweli iliyo ndani yake. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na neno la Mungu ndani yetu, tunapaswa kuendelea kumpendeza Mungu, tunapaswa kumwomba Mungu aingilie kati, atusaidie katika yale ambayo hatuwezi kama wanadamu. Na kwa kuomba tunajua kabisa kadri tunavyoenda kuomba, maana yake tutapewa kilicho sahihi. Ndio maana alisema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Akasema wazi, tafuteni nanyi mtaona. Lakini jambo lingine ni kujizoeza kuwa na kutenda, kujizoeza kuwaza na kutenda mambo mema, kujizoeza na kutenda mambo mema. Tunasoma katika Injili ya Mathayo 12:34, anasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo anapozungumza hapa anajaribu kutukumbusha ya kwamba tunachokinena, tunachokiwaza, kinachotengeneza mwenendo wetu, kinachotengeneza maisha yetu hakitokani tu hewani, ni kitu kilicho ndani, kimekuwa stocked, kimetunzwa katika mioyo yetu. Kwa hiyo kama ni maneno au taarifa au historia au tukio, hivyo vinakaa katika fahamu zetu, katika mioyo yetu, na baadaye ndivyo vitu vinavyokuja kutumika kwa ajili ya kugenerate mawazo mbalimbali na fikra mbalimbali katika namna ya kuweza kufanya. Na kwa hiyo unaona wazi anasema tujizoeze kuwaza na kutenda yaliyo mema. Na hapa Yesu anatukumbusha ya kwamba ukijaza kitu kibaya ndani ya moyo wako, kumbuka hicho pia kinaenda kutengeneza mawazo mabaya, kitatengeneza maneno mabaya, kitatengeneza matendo mabaya, na kwa hiyo kitatengeneza maisha mabaya. Na kwa hiyo katika maisha yetu kama ni mabaya, hata kutimiza lilo kusudi la Mungu itakuwa ni ngumu, lakini kufanya yaliyo mabaya itakuwa ni rahisi zaidi kuliko lililo jema. Na tunaona pia mstari huu unatuonyesha kuwa tunachokuwa nacho moyoni ndicho kinachotawala kabisa maisha yetu, ndicho kinachotawala maisha yetu. Ndio maana ukikutana na mtu aliye na fikra za uoga, anayeendesha maisha yake, anayechakata maisha yake katika mfumo wa uoga, utaona kabisa maisha yake mengi, utaona indicator za vitu vingi havitimii kwa sababu ya uoga. Lakini utakutana na mtu ambaye pengine siku zote yeye ni kujitia moyo. Kwa anaweza asiwe na hela, asiwe na chakula, lakini anajitia moyo kwamba ipo siku tapata. Kwa hiyo utaona maisha yake huyu mtu yanaendelea, yanatawaliwa na furaha kwenye maisha yake, licha ya kwamba hana kila kitu, lakini ndani yake kuna namna ambavyo ana furaha, anafikiri katika mawazo chanya. Na kwa sababu hiyo ni muhimu pia tukumbuke kutoka kitabu kile cha Warumi, anatuonyesha, anatukumbusha Warumi 8:5 mpaka 9. Ule mstari wa 9 anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili. Roho wa Mungu anapokaa ndani yetu. Tunapozungumza habari ya kujizoeza kuwaza na kutenda, ni pamoja na kumsihi Roho Mtakatifu Aweze kututawala. Wengi wanasema Roho Mtakatifu ni, wengine wanasema nasikia kitu kinasema ndani yangu, wengine wanasema nasikia kama sauti ya kitu fulani iko inaniambia, lakini ukweli ni Roho Mtakatifu ambaye anatukumbusha, anazungumza ndani yetu. Anasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na hapa nikumbushe kwamba tunapotamani fikra zetu ziweze kuwa salama, ni pamoja na kuruhusu uongozi wa Mungu wa Utatu, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kukava maisha yetu. Yesu tunaona kabisa alikuwa akienda kuomba, haikuwa tu kwa sababu alikuwa anatimiza makusudi au matakwa ya dini, lakini ilikuwa ni kwa sababu ya kuita ufalme wa Mungu ambao unatawaliwa na Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Na kwa hiyo tunapokuwa tunaruhusu mazingira ya Mungu kutawala, Yesu Kristo ambaye amesema ni njia, kweli na uzima, anapokaa ndani yetu, Roho Mtakatifu ambaye anauhakikishia ulimwengu habari ya hukumu, dhambi na haki, akikaa ndani yetu, tunapokuwa nao katika maisha yetu, tunakuwa na nafasi kubwa sana ya kuwa salama katika vitu vingi. Na ndio maana utakuta mtu anaweza akawa ametukanwa, lakini angeweza pia naye kuamua kutukana, lakini anaona no, hili sio sawa. Kwa nini? Kwa sababu iko neema ya Kristo inamwambia hili hautajiki kufanya hivi, hautakiwi kuwaza hivi, hautakiwi kutenda hivi, hautakiwi kujibu hivi. Kwa hiyo katika namna moja au nyingine unakuja kuelewa sasa ya kwamba kumbe maisha yetu Mungu aliyeumba katika namna ya kipekee sana. Akatupa uwezo wa kuongea, akatupa uwezo wa kuwaza, akatupa uwezo wa kufikiri, akatupa uwezo wa kuamua, lakini pia akatupa uwezo wa kujiona ndani bila watu kutuona, lakini pia akatupa uwezo pia wa kuamini hata pasipo kumuona kwa macho, lakini ametujengea imani ndani yetu. Sasa tumezungumza vitu vichache kama vitatu: maamuzi, maneno pamoja na fikra, lakini unaweza ukaelewa kwamba kumbe kuna vitu vingi huwa hatuvitilii maanani kwa sababu tunaona ni vitu vya kawaida, tunaona ni vitu vya kawaida katika maisha, lakini kumbe ni vitu muhimu Mungu aliwaza kutupa ili vitusaidie katika kufikiri, vitusaidie katika kutengeneza, vitusaidie katika kujenga hoja, vitusaidie katika kujenga mustakabali, vitusaidie katika kukataa au kuto kukubaliana na vitu visivyokuwa sahihi. Vitu vyote hivi Mungu alitupa kwa heshima kubwa ya kututofautisha kati yetu na wanyama wengine au viumbe vingine. Na kwa sababu hiyo nipende tu katika siku hii tunapoenda kuhitimisha somo hili, natamani uone ya kwamba Mungu anataka tufikiri vizuri. Mungu anataka tufikiri, tuchakate mambo vizuri. Anatamani aone tukiwa tunapochakata vitu vyetu viweze kutawaliwa na kweli yake, vitawaliwe na ndio yake, vitawaliwe na mapenzi yake, vitawaliwe na makusudi yake, vitawaliwe na yeye, kwa sababu anajua jinsi ambavyo ilivyo hatari kama tutafikiri vibaya, maana yake tunaenda kuhatarisha maisha yetu. Tukifikiri vibaya, maana yake matokeo yataonekana kwenye maisha yetu siku kwa siku. Kwa hiyo ili tusiendelee kuwa mzigo kwa ajili ya maisha yetu, tusiendelee kutengeneza milima kwenye maisha yetu, tusiendelee kutengeneza mabonde kwenye maisha yetu, tusiendelee kutengeneza mashimo kwenye maisha yetu, ni muhimu sana kumwomba Mungu aweze kuleta healing katika mfumo wetu wa kufikiri. Mfumo wetu wa kufikiri unahitaji kuponywa. Mungu aachilie uponyaji ili tuweze kufikiri makubwa, lakini pia tuweze kufikiri vitu vinavyokuwa vinampendeza yeye, lakini tuweze kufikiri vitu ambavyo vinaenda kuleta manufaa kwetu, lakini tuangalie na mambo mengine ambayo yako ndani yetu katika kujitathmini siku kwa siku, kwa sababu kila mmoja anajijua jinsi alivyo, kila mmoja anajua udhaifu wake jinsi alivyo. Hata kama itafika mahala ukawa na nafasi ya kujua udhaifu wa mtu mwingine, ukawa na nafasi ya kujua pengine makosa ya mtu fulani, ukawa na nafasi pengine ya kujua nani kakwama wapi na nani hajakwama, hata ukijua namna hiyo, lakini kiukweli tunamhitaji sisi sote Mungu atusaidie katika kuhakikisha kwamba tunahitaji kuwaza vizuri, pamoja na mengi ambayo tunapitia katika maisha yetu, lakini ni muhimu sana tukawa makini sana. Unawaza nini? Unafikiri nini juu yako? Unafikiri nini juu ya Bwana? Unafikiri nini juu ya watu? Unafikiri nini juu ya jirani, mwenzi wako? Unafikiri nini juu ya mtu au mwanasiasa mwenzako? Au unafikiri nini juu ya uchumi? Unafikiri nini juu ya afya?
Yako unafikiri nini? Hayo mawazo yakiwa ni mabaya, usiruhusu yakae katika fikra zako. Fikra zako hazitakiwi kuwa na wazo baya. Hakikisha katika maisha yako, hata kama unatembea mahali popote, usikubali utawaliwe na mawazo mabaya. Mawazo mabaya yatakupelekea ufikiri vibaya na utoe majibu au matokeo yaliyo mabaya. Mungu atubariki sana, atusaidie katika maisha yetu na katika utumishi wetu na popote tunapokuwepo, atusaidie kuona ya kwamba ametukusudia yaliyo mazuri, na kwa sababu hiyo hatuna budi wala hatuna shaka kwa jambo lolote kwamba Mungu aliye upande wetu akiwa pamoja nasi, hatutaogopa, hatutakwama. Zaidi ya yote, tutaendelea kutukuza jina lake na kuendelea kuona furaha. Hata kama watu watakuwazia wewe mabaya, lakini wewe be positive for yourself, to yourself. Hata kama watakuwazia mabaya, wewe uwe chanya katika mawazo yako, maisha yako na mipango Mungu aliyokupa. Na kwa sababu hiyo basi niendelea kukushukuru sana ndugu msikilizaji katika wiki hii ambayo tulikuwa wote, na Mungu azidi kukubariki sana, kuneemesha, kuinue, akuongoze, akupe neema ya kipekee sana katika kutimiza yaliyo mapenzi yake. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tumeomba na tukiamini, amen.